Huyu dada ndio yeye ambaye alinipigia simu na kunipa taarifa za Joshua, mateso, mapito na kila kitu ambacho kinamuhusu huyu mtoto, na alitoa mengi sana moyoni juu ya kile ambacho kinaendelea, na akasema hata ukija hapa utauliza majirani na watu wataongea, watakwambia kila kitu kinachohusiana na Joshua. Sasa kwa upande wake na yeye pia na yake ya kusema, tumsikilize. Habari za sasa?
Salama.
Kwanza hongera kwa kuweza kunijulisha hili swala kubwa na nyeti, kwa sababu nimeona mwitikio umekuwa mkubwa, lakini pia tujue ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kunipigia simu.
Sawa, mimi kwanza naitwa jina langu naitwa Shani Amani, mkazi wa Mbezi Msumi. Bwana, mimi nyumba yangu mimi nilikuwa nakaa pale juu kama na miaka 9. Kwa hiyo mamake Joshua namfahamu vizuri, namjua. Changamoto ya mtoto ilianza pale ambapo mamake amefariki. Mtoto akachukuliwa na baba Elia na mama Elia. Baada ya kumchukua, mara yangu ya kwanza naongea ambayo matukio ambayo nimeona kama mawili. Tukio la kwanza, mtoto alienda kuchota maji usiku. Sisi tuna shida sana na maji hapa Msumi. Kule juu kwenye huu mto, mida kama saa 2 na saa 3 na ndoo ndogo. Nikamuita Joshua, mbona saa hizi usiku upo peke yako vipi? Akamwambia nimetumwa maji ya kulisha nini? Ng'ombe. Mara ya pili jicho. Mimi nimetoka na safari zangu nimefika pale kuna hapo juu kwa jirani hapo. Nikakuta mtoto amesimama pembeni, jicho limevimba. Nikamuuliza vipi Joshua, akaniambia bwana mimi nimepigwa. Una nani? Akanyamaza kunijibu. Baada kutoka hapo alikuwa na Elia na yule pale mtoto Doka. Nikamuita Doka, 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 huyu amefanyaje? Akasema bwana baba kamfanyaje? Amempiga. Na nini? Hawakunijibu. Si unanielewa eh? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto tukio lingine niliona kuna siku aliondoka kwa Bundala akiwa ametoka shuleni. Kuna mkaka Msamaria mwema anaitwa Musa, akamnunua sambusa na juisi ndo akampa yule mtoto. Akaulizwa akajibu jana mimi sijala na njaa. Si unanielewa kwamba mtoto alikosa nini? Nguvu ya kutembea. Basi sasa mimi nikaamua kutafuta hapa majirani baadhi kuwaulizia. Yaani maana mimi pale saizi nishatoka sipo kwangu pale. Kwa hiyo nikaulizia majirani wa hapa kwenye ile eneo baadhi. Kuuliza nikapewa tetesi nyingi sana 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 kwamba bwana mtoto anapigwa sana, mtoto anachoteshwa maji kweli mpaka usiku, na yule mtoto kuna siku baba Elia alimpiga mpaka akamvunja meno. Si unanielewa eh? Akamvunja mtoto mpaka meno. Hicho kitu kiliniuma sana. Nikasema sio kweli. Mimi kama mzazi, maana mimi mwenyewe nina watoto. Lazima mimi mtafute nani baba Elia. Nikaomba namba kwa mtu. Nia na mazumuni sio kuita media, ni yangu kwanza nizungumze na nani baba Elia. Nikapewa ile namba, ile namba niliyopewa ilikuwa ni fake. Si unanielewa kwamba huyo mtu alionipa ile namba aliogopa. Akanipa ile namba nikampigia baba Elia hakupatikana. Nikaja nikaomba namba ya mama Elia, pia nikapewa namba fake. Si unanielewa?
Ambao hao ndo wakina nani?
Ambaye ni baba mkubwa wa Ehe, na mama mkubwa.
Ambao ndo wanaomtesa.
Basi nikakaa nikasema hapana. Nikamwona nani mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nikaamua kuongea nikamwambia bwana pale kwetu kuna mtoto ambaye anapitia mateso mateso nilivyosikia na baadhi mengine hapo nimeona. Kama inawezekana naomba mumsaidie yule mtoto. Akaniambia bwana ili jambo umeleta kwangu lakini ungeweza kwa nani? Kwa mjumbe. Mjumbe mwenyewe ni nani? Mimi nikajua ni Manda. Nikamtafuta Manda kwenye simu akamwambia bwana mjumbe wako ni Yusufu. Nikapewa namba ambaye kaka Yusufu hapo nikamtafuta. Kumtafuta kaka Yusufu akaniambia bwana mimi siwezi nikachukulia jambo moja kwa moja, nikaenda tu pale nikaelezea, lazima kwanza ni nini nichunguze kama mjumbe. Kweli ile siku mimi sikulala. Kasumbua sana baba. Akaambia bwana kweli mimi nipo hapa darajani mtoto anafanyaje? Na ushuhudia kwa macho yangu mtoto anapigwa. Si unanielewa? Hakunipa sababu. Nikamwambia sawa hamna shida. Kweli mimi nikakaa kiufupi kwamba tumejadiliana na huyu jamaa na huyu baba. Nikamwambia bwana kuna media, kwa nini tusite media ije pale, huenda mtoto akapata nini ufadhili, akatokeza akajitokeza mtu akamchukua amtoe tu pale, yani tusimuone pale. Akaniambia hamna shida. Kwa hiyo tukashauriana, baada ya kushauriana mimi nikaja nikapigia nini simu.
Sawa, so kuna kitu ambacho kizito aidha unakifahamu baada ya mama yake kufa huyu mtoto unataka ukiweke hapo.
Yani
Maisha, mapito, mateso, stori za mapito yake, manyanyaso anayofanyiwa.
kipigo, kunyimwa chakula, tena sio la kunyimwa chakula, nimesikia kama na watu watatu ambao wapo hapa, yani kwenye ile eneo. Ananyimwa chakula, anapigwa, akirudi shule akiulizwa kwa nini umechafuka? Sina nielewa eh? Mbona umechafuka sana leo? Kwa nini umechafuka? Mtoto anapigwa. Sina nielewa. Yaani mtoto huyu anapigwa bila sababu zile za msingi kwamba yani kama kuna chuki ambayo ameijenga ni muda mrefu. Sina nielewa eh? Kwamba yani kitu yani unajua mtu kama kashamchukia mtoto kwamba hata ikitokea tatizo dogo anapigwa. Sina nielewa eh? Kwa ipo hivyo. Na kitu kingine mtoto kulala kwenye mapagare.
Kwa hiyo yani mimi kitu ambacho kimenisukuma zaidi na zaidi, ukiachana kula, unajua mtoto kula ni uhai, si unanielewa eh? Kula ni uhai. Mtoto unapomnyima chakula afu unampiga, mtoto hawezi kuwa na afya. Unamharibu kwanza kisaikolojia, cha kwanza hicho. Cha pili, tabia mtoto kulala kwenye mapagale, sasa dunia imeharibika. Kuna kulawiti watoto. Aiza, ili mwingine unakuta mwingine ana chuki muda mrefu, anasema ili niwakomeshe, anaingia kwenye pagale, anaweza akamchinja. Ili ubaba afanyeje? Afungwe, yani aingie hatiani. Sasa mumtaki, mtu mwingine anaweza katoka pale maksudi akamchinja. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi kitu ambacho kilinisukuma zaidi naweza kusema makubwa makubwa ni matatu. Kipigo, kunyimwa chakula, kulala kwenye mapagale. Na kulala kwenye mapagale kilichonifanya mimi niogope mtoto kulawitiwa. Lakini kupigwa mtoto kama kupigwa, kushuhudia kwamba anapigwa, sikuwahi kuona. Ila nimesikia hapa. Na nilifanya ni kama upelelezi.
Sawa, na hakuna jirani yeyote hajai kwenda yeyote kumwambia bana kinachoendelea?
Aliyewahi kwenda ni Mama Devota na Mama Roja. Amenyanyuka Mama Roja baada ya kuona mtoto kipigo kinazidi, akaenda pale. Hodi, karibu za saizi salama mzima mzima. Mbona mtoto mnampiga hivi? Jibu ambalo nililosikia lakini amejibu kwamba yani unakuja hapa kama nani? Si unanielewa eh? Unakuja kama nani? Hata nikimuumiza mtoto ni wa kwako. Wewe una uchungu gani? Si unanielewa eh? Vitu ambavyo nimesikia sijashuhudia, nimevisikia kwa majirani. Kwa ni hivyo.
So neno lako moja tu kwa ajili ya kumalizia.
Mimi kusema ukweli kwanza nawashukuru watu ambao wameitikia, wamefika hapa na kushukuruni sana nyinyi ambao mmetuitikia, mjumbe pale nawashukuru sana sana kwa sababu yani naweza nikasema hili linakuwa fundisho kwa sababu kuna matukio mengi madogo madogo baadhi ya watu wanayafahamu lakini wanaficha, wanahofia nini unajua? Ujirani. Sasa ule ujirani unakuchukulia kwamba mimi nikiongea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki fulani atanichukulia ile, yani au mama Elia ataninunia. Si nani, lakini je, jaribu kwanza kuvaa vile viatu vya Joshua. Je, angekuwa ni mtoto wako au ni mjukuu wako? Maisha ambayo anapitia Joshua sio maisha mazuri. Alafu bado ni mdogo.
Sawa, sisi tunashukuru kwa time yako. Ngoja tuendelee kuzungumza na watu wengine.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.